Tangulia kusema si mara ya kwanza mjadala huu umefanyika humo nchini. Ilikuwepo mjadala huu ulikuwepo wakati wa BBI, wakumbuka? Hisia kali zilitolewa kweli kweli, na ndiposa leo tumewaalika wageni wetu watatusaidia katika kuchambua swala hili. Upande wangu wa kulia tuko naye Simba Guleid aliyekuwa naibu gavana wa Isiolo, asante sana kwa kuwa nasi.
Asante sana.
Na tuko naye vile vile Esther Waringa ambaye ni mweledi wa siasa na uongozi, asante sana, mwakilishi wa wanawake katika kipindi hiki, na vile vile tuko naye John Maina ambaye ni MCA wa Nkaimurunya, kaunti ya Kajiado.
Asante sana.
Asante sana kwa kuwa nasi.
Yes, asante.
Kwanza kabisa kutangulia, tuanze kwa kupokea hisia zenu kuambatana na kauli ya naibu rais. Wakazi wa maeneo ya kaskazini mashariki ndio wanaonekana kughadhabika sana na kauli hiyo, kwa nini?
Zubeida, sio mkoa ya kaskazini mashariki pekee. Ni utasikia hiyo maoni inatolewa na wale watu wanaishi sehemu ya kaskazini kwa jumla, kutokea Turkana mpaka Mandera mpaka kaunti zingine ambazo ziko kusini ya nchi. Na mimi kwa maoni yangu sioni kama hiyo nidhamu sasa ambayo imeletwa mbele inafaa kwa ugawaji wa rasilimali, na niko na sababu zangu kwa sababu ukiangalia historia ya hii nchi kutokea miaka 1963, kwa muda mrefu vile maendeleo ilikuwa ikipangwa hii nchi ilikuwa ni kwa nidhamu ambayo haikuwa ya sawa sawa. Ni tulianza tu kupata nafuu wale watu ambao wanaishi sehemu hiyo wakati serikali ya kaunti imeanzishwa katika katiba yetu mpya ya 2010, ndio tukaanza kupata rasilimali zikianza kutiririka kidogo kidogo. Hata hiyo bado haitoshi. Ukiangalia kwa upande wa mpangilio ya maendeleo, unaweza pata kuna sehemu nzima ya kaskazini hii nchi ambayo hawajawahi ona wazee, pengine watu wamezaliwa mpaka wakafika miaka 80, wengine wakakufa bila kuona na macho yao barabara ya lami. Kuna sehemu ambayo watu hawajawahi ona mifereji ya maji. Kuna sehemu ambayo watoto hawajawahi ona shule. Na ukiangalia sehemu zingine za hii nchi maendeleo zilifanywa zaidi. Kulikuwa na kitu inaitangwa Sessional Paper number 10 of 1965. Serikali ya Kenya ikachukua mafikra ya kusema kwamba rasilimali ya nchi itaingia mahali ambao kuna utajiri ama kuna rasilimali ya kutosha upande wa mzao wa hizo sehemu. Na sehemu ambao pengine uchumi iko chini walikuwa wanaona kama haitafaa kuweka pesa za kutosha. Sisi watu ambao tunatoka hiyo sehemu tuliumia sana kuhusu kutokana na hiyo mipangilio.
Naam. Na nitarudi utuchambulie zaidi nipate kauli za utangulizi kutoka kwa wageni wetu wengine. Wengi wale ambao amewataja Mheshimiwa Guleid, wengi wao tunasikia ni wale watakaoathirika ni kutoka jamii za wafugaji.
Ndio, ndio.
Yes.
Wewe umetoka maeneo ya Kajiado, unakubaliana na kauli hiyo ambayo ya naibu rais?
Mimi nimetoka well, naweza sema hiyo jambo ya Bwana Guleid haikuzi tu walishaji, hapana. Hii jambo waje tuangalie, kwaje kuangalia kama walishaji ndio wanaweza pata shida, tuangalie kama nchi mzima.
Naam.
Na ukiangalia kama nchi mzima, ukienda pale kama Eldoret, Eldoret si wafugaji, lakini ukienda hapo Eldoret town unapata kuna MCA anaweza kuwa na over 20,000 voters na kuna mbunge ako na over 100,000 vote. Ilhali ukienda pale kama Northeastern kama Ijara unaweza pata between 14,000 and 18,000 na anapata 140 million ya NGCDF na ana MCA kama sita saba sababu ya upana. Ilhali ukienda kwa mfano kama hapa kwetu in Kajiado North unapata we are approaching 150,000 voters. Mimi mwenyewe ward yangu iko inaenda 30,000 vote. 30,000 vote ili yule mbunge ako Ijara ako na 15,000 vote. Yeye ni mbunge, mimi ni MCA. Ana ma MCA wako wanapata 1000 1000 1000 vote. Sasa tunaweza linganishwa aje? Ni vingumu sababu mimi nikipata watu 40,000 wananiitisha msaada na shida za barabara na maji na kila kitu, huyu wanagawana ma MCA wako wote sita ama tano na mbunge ndani, hawa watu 15,000.
So unapata wale watoto wao wakienda shule za nje, shule za yoyote, mtoto anaenda 20,000 check ya 20,000 na 10,000, between 20, 15, hapa hata wengine 30. Ukienda mtoto ule ako kwa town hapa Nairobi, kwa mfano kama Ruiru, mtoto anapewa 2000, 2000 ya basari. Akipewa 2000 ya basari, mama mwenyewe na kazi yake ni ya kufua nguo, atasomesha yule mtoto kweli? Ilhali mtoto wa ijara anapewa 20,000 aenda report shule ya basari. Kwa hivyo itabidi angaliwe ili watu wote wasaidike. Kenya ni yetu wote.
Kwa hivyo wewe unaunga ama unapinga?
Wacha mimi naunga iongezewe Wanda kuzingatia idadi ya watu, ndio si ukubwa wa eneo.
Kwa kuzingatia idadi ya watu, sio ukubwa wa eneo.
Wanalisha ng'ombe na ni vizuri. Ng'ombe haitaki barabara, hapana, barabara ziko
Lakini wanaoishi huko pia wanahitaji barabara.
ndio, lakini ufahamu area kubwa yao ni ufugaji.
Hiyo Zubeida, hiyo ni matusi, hiyo ni matusi mheshimiwa, hiyo ni matusi kwa sababu wacha niseme,
Hapana, no, tuseme ukweli mheshimiwa, area kubwa yenu mnaipenda sababu ya kufuga ng'ombe na ni nzuri, lakini sisi
Wacha tumsikize Esther atoe kauli yake ya utangulizi, alafu nije kwako.
wacha
Wewe binafsi hisia zako ni gani kuhusiana na kauli hiyo kwamba
Zubeida.
huyu anapinga.
ugavi uzingatie idadi ya watu na sio eneo?
Ya kwanza Zubeida, ningependa kusema mtu yeyote ama kiongozi yeyote akiwa ameshikilia kiti kama ya deputy president, ni lazima ile matamshi yote inatoka kinywani mwake inaangazia jamhuri mzima. Manake yeye sio deputy president wa Mount Kenya only. Yeye ni deputy president wa watu wa Wajir, watu wa Garissa, watu wa Mombasa, watu wa Turkana, wote wako mikononi mwake. Na tujue ya kwamba kuna eneo ambayo tunaweza kuwa na high population, lakini iwe hiyo high population yajiweza kifedha, yajiweza economically, yajiweza kwa maendeleo kijumla. Lakini unaweza enda katika eneo lingine ndio iko na watu wachache, lakini the poverty index iko chini sana. Kwa hivyo hii mswada ya one man one vote na hii ingine one man one kilometer, yote ni sawa, lakini what is the bottom line? Serikali yoyote yaja serikalini ama uongozini kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutoa wananchi wa hiyo nchi katika mashida, katika poverty. Kwa hivyo ile tunapaswa kuangalia sio population, sio kilomita, because population na kilomita does not bring any economic sense. Kwa hivyo ile italeta economic sense. What is the poverty index katika Wajir, katika Garissa, katika the Mandera, the entire of Northeastern, ama kule Ahero, ama Turkana, ama kule Kwale, Mombasa? What is the poverty index? Tukija Kiambu, poverty index imefika wapi? Tukija Nairobi, Karen na wapi? What is the poverty index? Kwa hivyo to the Revenue Allocation Commission, ile kitu mnapaswa kuangalia na serikali yote kwa jumla, including the deputy president, na ndiposa tukawaweka katika hiyo kiti ya uongozi, ni kuangalia wananchi wamekaaje economically.
Naam.
Kwa hivyo the thing to look at is the poverty index of the people of Kenya.
Na CRA vile vile wametoa hisia zao, wakasema wao hawaoni kwamba ni mpangilio ambao unaweza kufanya kazi kwa sababu utarejesha nyuma juhudi ambazo zimepigwa kufikia sasa. Na ulikuwa na kauli unataka kumjibu kabla niulize, kwa sababu hata yule mwananchi anatutazama anataka aelewe tunaposema one man one vote one shilling inamaanisha nini haswa, ni mpangilio aina gani?
Ndio kwanza mheshimiwa
Lakini ulikuwa na kauli.
Kwanza Mheshimiwa Maina ametukosea kwa kusema huko tu, kwa kusema huko wanaishi tu kuna ng'ombe na ngamia pekee zinatembea sehemu hizo.
naomba msamaha.
Pia kuna watu ambao wanaishi, pengine idadi yao ni kidogo, lakini ni wananchi wa Jamhuri ya Kenya, wanastahili kupata huduma kama watu wengine ambao wanaishi kwingine Kenya mzima.
Ndio.
Mtoto yeyote hapa Kenya lazima apate shule, lazima aweze kupata matibabu ya hospitali, lazima aweze kupata afya ama maji na maendeleo zingine zote ambayo huduma anafaa kuipata. Kwa wakati huu hizo sehemu nyingi ambayo wafugaji hizo huduma hawana. Katika hii nidhamu ya
Lakini ameitikia kosa, ameomba msamaha.
Nimeona
msamaha imekubaliwa,
Umeomba msamaha ama hujaomba msamaha?
naomba hivi, wacha nikurudishie tu vizuri.
msamaha nimechukua.
Ndio, lakini wacha nikurudishie kitu kimoja. Unajua ule ako na ng'ombe, ako na ngamia, ako na mbuzi, yeye ako na mali.
Ndio.
Unajua hapa Ruiru kuna mtu analala nje bila chakula na
Sasa
Lakini ulisema mheshimiwa
bila nguo.
mheshimiwa,
kwamba wale hawahitaji barabara,
Kwa hivyo
ngoja
lakini kuna binadamu wanaishi kule.
ufahamu hivi na hiyo nimeitikia, lakini ufahamu hivi Hii shamba yao kubwa ikiguzwa kidogo, ng'ombe itapata pale ya kula.
hiyo
Kwa hivyo ile ng'ombe peke yake na ngamia ni utajiri, tuseme kweli ni utajiri. Na ukiwa utajiri
Lakini hata Kajiado si mko na ng'ombe, mko na mbuzi, mko na mifugo wa kila aina.
yes, na tunalilia wale wanaolisha waendelea kulisha, sababu ni utajiri.
Sawa.
Lakini si mna barabara, mheshimiwa?
Sasa Zubeida, sasa makosa ile inafanywa ndio hii.
Kuna, lakini kuna kwingine wataki iguzwe, wanasemaga
Kuna hii mafikira ya kwamba umaskini ni umaskini, lakini kuna type mbili ya umaskini. Kuna umaskini ya watu ambao kwa mfano wanaishi Nairobi, Kibra, ama vile umesema hizi sehemu hizi.
Yes.
Huyo mtu akitoka kwa nyumba yake atembee kidogo hata chini ya mita 100 anapata barabara ya lami. Akitaka maji pengine iko karibu. Akitaka hospitali hata Kenyatta Hospital anaweza tembea. Akitaka shule sio mbali. Hizo sehemu huwezi pata barabara, huwezi pata maji, unatembea kilomita 20, 25 ndio uweze kupata lita moja maji. Hebu tembea katika hizo sehemu ama eneo, utapata watoto wanasimama kwa barabara wakiomba na chupa ya maji wakisema mtuwekee tafadhali. Kwa hivyo umasikini sio sawa sawa, iko tofauti. Sasa katika ugawaji wa rasilimali hapa nchi hii tuko na nidhamu tofauti. Katika ile kifungo ya katiba 203 inasema kwamba makaunti wapewe asilimia 15 kwa mia na serikali kuu ibaki na asilimia 85. Sasa watu wanaongea juu ya hii asilimia 15 na pesa ile ndogo ya CDF. Ile pesa nyingi ambayo ni asilimia 85 huwa zinaenda wapi? Huo sisi hatupati huko, hatuzioni kwa sababu hatuoni barabara, hatuoni miradi kubwa kubwa za ile damu ambayo inaweza gharimu bilioni sijui kingapi, hatuzioni. Kwa hivyo usawa hii haitaweza kuja ikiwa tutaendelea na hii mipangilio ya kusema kwamba kila mtu apewe shilingi kiasi fulani. Maendeleo huwa haipangagwi namna hiyo. Maendeleo, na nakubaliana na huyu mheshimiwa hapa, vile CRA inafanya ni kwamba inaangalia idadi ya watu, bado inaangaliwa, inachukua uzito wa 45. Ndio sababu Nairobi County saizi iko na pesa idadi kubwa zaidi kuliko makaunti nyingine zote. Inapata karibu bilioni nadhani 16. Kwa sababu ya idadi ya watu wameangalia asilimia 45 ni mambo ya idadi.
Naam. Na tunaingia mapumzikoni, lakini kwa haraka haraka, kwa yule mtazamaji ambao haelewi huu mfumo, kwa sababu tulitangulia kusema hiyo kauli ilitumiwa mara ya kwanza 1880 wakati huo na yule Mwingereza.
Yes. Ni kweli.
Wengi wanashindwa sasa, tunaposema one man one vote one shilling inamaanisha nini haswa? Kwa ufupi ndio tuingie madukani.
Inamaanisha ya kwamba kama ni ugavi wa rasilimali tuseme katika Kiambu County, ukiangalia ile population iko kwa a particular jurisdiction, na the votage or the number of the people, pole kwa Kiingereza, ambao wako katika hiyo eneo, na pia uangalie kiwango yao ya kujimudu, then divide all the county population, allow me to say in English, the county population divide by the country population, and you multiply na the amount of money ambayo the government is releasing. If it is 300 billion, kama watu wa Kiambu ni 300 people, 300 divide by the 51 million times the number, the amount of money ambayo serikali inapatia. So that formula gives you now the one man, one vote, one shilling. Na ndipo tunasema ya kwamba Kiambu inaweza kuwa na population kubwa, lakini wamejimudu. This is a population that has access to water. Kujimudu ni kufanya nini? Wako na access to water, watoto wao wanaenda shule, wako na mabarabara, energy wako nayo, stima. Remember that in some regions in this country bado wanatumia ile ya kuwasha hivi wakienda kuangalia. We don't have, hatuna ile tumefikiwa na stima bado. The energy distribution katika Jamhuri ya Kenya haijawafikia. Pia kuna eneo katika Jamhuri ya Kenya ambayo hata ukienda the lifestyle, ukiangalia tu the lifestyle, manyumba vile wamejenga, mabarabara, you just tell yourself this is a poverty stricken area. Tunataka pesa iende katika hiyo eneo. Najua ni mimi nimetoka Mount Kenya. Pia najua Zubeida that I have been in the front line promoting good governance in the country. Lakini we cannot realize good governance kama tutasema ati eneo la Mount Kenya sisi tuko wengi tupate pesa. Why don't you pride in Injecting money into the economy yenye itabenefit yule mtoto ako Northeastern.
Correct.
Manake mtoto wa Mount Kenya na mtoto wa Northeastern, mtoto wa Coast Province, wote katiba ya Kenya has given that equal footing, and that's why actually we have the equalization fund.
Watoto wetu. Kuna
Na
Kwa hivyo, yes.
sasa
tutarudi tuingie madukani haraka ndio tujue hata kuna hizi funds aina ngapi, na haswa huu mjadala mbona sasa, mbona uje sasa, utakuwa na athari gani?
Yes. Aha, ni kweli.
Tutakuwa tukirudi muda usiokuwa mrefu.
Is it politically driven?
Mtazamaji, wewe binafsi unaridhika na kauli iliyotolewa na naibu rais?
Ama tuko
Unadhani itaweza kufanya kazi? Je, ni pendekezo ambalo litaweza kusaidia kuleta usawa humo nchini? Beki atakuwa akisoma kauli zako muda usiokuwa mrefu na kusihi siende mbali.